يا رب اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم قنا شرار خلقك، اللهم قنا شرار خلقك، اللهم قنا شرار خلقك. اللهم باعد بيننا وبين كل منافق، اللهم باعد بيننا وبين كل منافق. اللهم حل بيننا وبين من يحول بيننا وبينك. اللهم وسع أرزاقنا واجعلها حلالا طيبة وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم أحينا على سنة نبينا وأمتنا على ملة حبيبنا، أوردنا حوضه، لا تحرمنا أجره ولا تفتنا بعده، اشملنا بشفاعته وانفعنا بسنته وتوفنا على ملته. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. وصلى الله على البشير النذير سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. عباد الله، اليوم يوم جنازة. Siku hii ya leo tumeiweka Alhamisi, tunadurusi kitabu Ahkamul Janaiz. Na kwa nini kuna maudhui maalum katika Uislamu kuzungumzia janaiz? Janaiz ukiitizama utaona ya nini kuzungumzwa, ni habari ambayo imehusiana na mazishi. Kwa nini wakaikitako Waislamu wazungumze kuhusu mazishi na iwe ni siku ya darsa maalum, siku maalum ya kuzungumzia mambo ya mazishi? Kwa nini iwe hivi? Tayib, sababu kubwa inayotufanya tukaikitako tufanye darsa maalum kwa ajili ya mazishi, sisi Waislamu tukumbuke agizo au wasia wa Mtume upande wake amehusia hivi. Mtume akatwambia, akthiru min dhikri hazimi ladhati almaut, fanyeni wingi, fanyeni sana katika kukumbuka na kujikumbusha jambo lenye kuvunja ladha ya uhai na matamanio yake na kila starehe zake, nalo si jengine isipokuwa ni mauti. Mkifanya wingi wa kujikumbusha kitu hichi, itakuwa mmejikumbusha jambo zuri sana, jambo bora sana. Ibadallahi, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, katika kujikumbusha jambo zima la mauti panatakiwa angalau ndani ya moyo wa Muislamu uathirike, kuathirika ambako moyo utakuwa unahuzunika na kutoka machozi. Pengine mtu awe analia huku anajikaza, hawezi mbele ya watu kuonekana atoka machozi, machozi yamo ndani ya moyo. Anakumbuka mtu nini kafanya tokea kubalighi kwake mpaka kufika sasa hivi. Anajiuliza patakuwa na salama, lakini mbele ya Mola wangu nikiitwa mimi leo hii, Mola wangu akinihitaji mimi mbele yake patakuwa na salama?
Basi kila Waislamu wakijikumbusha kitu hichi, ina maana ya kwamba watapiga breki kujizuilia na maovu, na itabidi waanze kuondoka muondoko mwingine kukabili mema kwa gia namna nyingine. Huku kwenye maovu wanajizuilia na huku katika mema wanakwenda. Hii ndiyo siri kubwa mtu akiyakumbuka mauti na akiyaweka nyuma ya mgongo mauti, ina maana ya kwamba ameweka mbele maovu zaidi na mema anayafukuza, hana nafasi nayo tena. Kila ataposahau mauti mtu ndivyo atakapokuwa hivyo. Ibadallahi, idha bakatil uyunu, basi yanapolia macho au macho yanapotoka machozi, kana dhalika dalilan ala khawfiha min alwahidi dayani, hiyo imekuwa ni dalili ya kutosha kuonyesha uoga wake macho yale kumwogopa yule aliye mmoja ambaye ni mlipaji. Dalilan wadihan, ni dalili ya wazi kabisa, ikiwa hajakusudia hapo kuonyesha watu, ikiwa ndo ameathirika kutokana na waadhi, basi imekuwa dalili ya kutosha kwamba macho yale kuogopa kwake kumwogopa yule aliye mmoja ambaye ni mlipaji. Fa idha jamadatil uyunu, lakini yakisusua macho yakafaganzi yakawa magumu, hayataki hata kumiminika machozi, pamoja na mawaidha makubwa yanayopatikana ndani ya darasa ya jeneza. Fa'lam, tambua Muislamu, bi anna jumud al-aini, kuwa magumu macho yakakataa kutoka machozi, min qaswati alqulubi, ni katika kususua kwa nyoyo. Hiyo ni ishara ya wazi ya kwamba hivyo ndivyo alivyo mtu ndani ya moyo wake, vile vile mgumu, mkaidi, haathiriki, hashituki, hakuna jambo ambalo analiona lina faida yoyote katika kuzungumziana watu jambo la jeneza au darsa ya mauti. Wa qaswatul qalbi, na kufaganzi kwa moyo, kususua kwa moyo, min kathrati dhunubi, kunatokana na wingi wa madhambi. Mtu akiwa mtendaji sana wa madhambi ndio hupelekea moyo wake ukafaganzi, tena ukafika pahala hakiingii kitu chochote. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Mwenyezi Mungu anayathibitisha hapo kusema hapana, zimekwisha fanya kutu nyoyo zao kutokana na mambo mabaya wanayoyachuma. Binadamu anapozaliwa na mama yake, moyo wake pale ukiufungua kwa utizama utaukuta ni mweupe pepepe kama kitambaa cha bafta. Atakapokuja kuwa mtu mzima anafahamu jema na baya, sasa ataanza kufanya jambo baya moja, moyo unaota kidoto juu yake, kutu. Jambo baya la pili, moyo unatiwa alama nyingine ya kutu nyingine, hivyo hivyo mpaka moyo unakuwa unazibwa wote. Bal rana ala qulubihim, bali zimeshafanya kutu juu ya nyoyo zao. Kwa hivyo makanu yaksibun, kutokana na yale ambayo wameyachuma mabaya. Na kila akikabili mema mtu, ndiyo maana anasafisha moyo wake, kutu moja inaondoka. Akikabili tena wema, kutu nyingine inaondoka na moyo kusafika. Kila akikabili wema, moyo wake unazidi kuwa safi, hatimaye anafika pahala, anafika katika daraja ya yakini, moyo mweupe kabisa, hauna jambo jingine lolote unaloliona moyo isipokuwa unamuona Mola wake. Sasa unamfikiria Mola wake, sasa unajali amri za Mola wake tu. Sasa hapa moyo ushakuwa mweupe, na hii daraja ya yakini, mtu tena inakuwa haoni jengine isipokuwa anaona amri za Mwenyezi Mungu tu. Wa kathratu dhunubi, na wingi wa madhambi, min nisyani lmauti, dhambi haziwezi kuchumwa sana isipokuwa ni kutokana na kuyasahau mauti. Yakisahauliwa mauti, ina maana dhambi zitafanywa nyingi. Hivi kadiri ya dhambi tuzifanyazo ni kwa sababu tumeyasahau mauti, tumeweka nyuma. Hii ndio iliyosababisha katika darsa zetu kuwepo siku nzima ya kujikumbusha au kudarsi darsa maalum ahkamul janaiz, hukumu ya mambo ya mazishi.
Darsa hii panazungumzwa habari ya maiti, na tumeanza kumzungumza kwenye kitabu hicho tokea mgonjwa yuko kitandani, nini pafanywe kwake yeye, wale wanaokuja kumkagua mpaka roho yake inatoka, na mpaka roho imeshatoka, tukaja kuzungumzia yanayofanywa pale mpaka sasa tumefika katika ad-dafnu wa tawabi'uhu, kuzika na yale mambo yanayofuatia baada ya kuzika. Lakini kutokana na ukubwa na umuhimu wa darasa yenyewe, inabidi kila mara kuzinduana tena, kurejeshana kidogo nyuma katika wasia wa Mtume, wasia mpendwa. Kama tunavyojua ni haki yake Muislamu kumuhusia Muislamu mwenziwe. Asipohusia imekuwa dini haipo. Ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Hapana nasaha, hapana kuhusiana, basi imekuwa hakuna dini. Imamu Shafi'i rahimahullahu anasema sura hii, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Sura hii kwa hakika ilikuwa inatosha kuwa ni Qur'ani nzima. Hata kama isingeshuka Qur'ani sura nyingine, sura hii ingetosha peke yake kuwa ni Qur'ani yenyewe, kutokana na yale yaliyomo ndani yake. Ndani yake mna nini? Mwenyezi Mungu anaapa wala asri, na hapa kwa zama za asiri. Na ni jawabu ya kiapo, innal insana, hakika mwanadamu, la fi khusri, mwanadamu yoyote yumo khasarani, yuko katika danger zone, eneo la hatari, yuko kwenye hasara. Illa Mwenyezi Mungu anavusha ambao hawamo kwenye hasara, isipokuwa alladhina amanu, wale tu walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda mema, watawasau bilhaqi, na wakawa katika uhai wao wanahusiana, wananasihiana katika mambo ya kutenda haki, watawasau bisabri, na wakawa wanahusiana na kunasihiana katika mambo ya kusubiri. Kusubiri katika kufanya taa ya Mwenyezi Mungu ataka subira, kusubiri katika kuto kuyaendea madhambi, kwa taka kusubiri sana mtu kujizuilia asiyaendee mambo ambayo Mwenyezi Mungu yanamkera. Wanisyanul mauti, na kuyasahau mauti, min tulil amali, kunatokana na urefu wa mtu kupewa muda wa uhai mkubwa sana, anafika mpaka kusahau mauti. Tulil amali au tulil amal, yale urefu wa matumaini, anaweka matumaini mtu ndani ya moyo wake mpaka kitu kufa kwake kinakuwa hakina nafasi ya kukumbukwa. Hata kama anakwenda kwenye mazishi, tena anaomfuatia kwenye kumshindikiza katika mazishi hayo pengine ni katika wake wa damu, baba, mama, ndugu, au alikuwa karibu naye sana katika uhai wao, pengine walipokuwa skuli alikuwa ni schoolmate wake, au pengine classmate wake, au pengine hata ni deskmate wake, binafsi ya kiti chao wanachokalia ni hapa na hapa. Basi mwenzake katangulia, kutangulia kwa ajabu, pengine ni ghafla, ghafla iliyokuwa haina kuumwa, na walikuwa wamekaa darasani kuanzia baada ya asiri mpaka darasa imemalizika. Mwenzake baada ya kufika nyumbani tu hakuwahi kufungua kinywa chake kwa kupitisha ndani kikombe cha uji au maji au tende, akaja akapata habari kwamba fulani ameondoka duniani. Pengine hata ni mshindo kama huu, mtu anakuwa haathiriki tena, atakwenda mazikoni, na kule mazikoni akifika atakaa nje kabisa, kama maiti katika msikitini mathalan, yeye yuko nje kabisa, hahusiki hata kumswalia mwenziwe. Na katika jambo analohitaji maiti pale ni kuswaliwa na Waislamu wenziwe, yeye huko anazungumza mambo ya kidunia na anasa zake, na pengine kupanga mipango kamwe machafu machafu ya zinaa, mtu anayapanga na mwenziwe pale kwenye maziko, mwenzao anazikwa, basi wao wanapanga mipango ya mambo machafu. Filamu nzuri wapi leo? Namna kama hivi. Vipi habari ya game ya jana? Jana ilikuwa kitu kadha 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 kadha, leo nani na nani?
Pale kwenye maziko hakuna tafakuri tena ya kwamba na mimi vile vile iko siku nitashindikizwa, kama anavyosema mshairi, wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam bi annaka ba'daha mahmulu. Unapobeba kuelekea makaburini majeneza kila siku, tambua ya kwamba na wewe vile vile baada ya hilo utabebwa vile vile siku moja. Kwa hivyo urefu wa matumaini, mtu kujipa matumaini, nataka kujenga nyumba moja na ikesha hii, nataka ya pili na ikesha hii, hivi na hivi. Anaweka matumaini ya uhai na mazuri ya uhai. Matumaini haya anayaweka mpaka anasahau kufa. Yuko katika kujitengenezea mazuri duniani. Hajakatazwa mtu kujifanyia mazuri duniani, lakini isifikie daraja ya kuyasahau mauti. Mtume anasema aish fi dunya kaannaka kun fi dunya kaannaka taishu abadan, kuwa katika ulimwengu huu kama kwamba utaishi milele. Wewe unajitayarisha na hichi na hichi na hichi kama kwamba utaishi milele, lakini wakati huo huo wa'mal li akhiratika, tenda kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama kwamba utakufa kesho. I'mal li dunyaka, katika riwaya nyingine, tenda kwa ajili ya dunia yako, kaannaka taishu abadan, kama kwamba utaishi milele. Wa'mal li akhiratika, na utende kwa ajili ya akhira yako, kaannaka tamutu ghadan, kama kwamba utakufa kesho. Wa tulul amali, na urefu wa matumaini, mtu kuwa na matumaini mengi ya kidunia, min shiddati alhirsi, ni kutokana na nguvu ya pupa alilonalo katika kuyataka maisha ya kidunia. Hii pupa ya maisha ya kilimwengu ndio mtu inampa matumaini marefu ya kidunia. Wa shiddatul hirsi, na pupa ya ulimwengu, min hubbi dunya, inaonyesha wazi kwamba yeye kapenda zaidi dunia, amependelea zaidi maisha ya kidunia, ndiyo maana akawa anapupa lisimpite jambo lolote la kidunia, apate faida upesi upesi kuliko wengine, ajenge nzuri zaidi kuliko wengine, namna kama hivi. Hii yote pupa yake katika dunia binadamu inaonyesha wazi ya kwamba yeye amechagua hasa ndani ya moyo wake maisha ya kidunia ni bora zaidi kuliko hiyo akhira inayozungumzwa. Lini mpaka mtu afe? Lini? Hayo ni mawazo ambayo kidogo ana wasiwasi nayo kwamba kweli itakuwa au haiwi. Min hubbi dunia, pupa la maisha ya kilimwengu linatokana na kupenda dunia. Mwenyezi Mungu anasema bal tu'thiruna alhayata dunya, bali nyinyi binadamu viumbe wangu mmechagua zaidi maisha ya kidunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, na ilhali mimi nakwambieni akhira ni bora zaidi na ndiyo yenye kusalia milele, sio hii dunia ambayo inamalizika muda mfupi. Wa hubbu dunya, na mapenzi ya dunia, rasu kulli khati'atin, ndiyo kichwa cha kila uovu. Moyo kama ushaelekea kuipenda dunia, basi ndiyo kichwa cha kila uovu. Hubbu dunya rasu kulli khati'atin, ndiyo kichwa cha kila aina ya uovu chatokana na mtu namna gani anavyoipenda dunia. Mwenyezi Mungu anawataka viumbe wake waipe nyongo dunia, waifanye ni kitu duni kama Mwenyezi Mungu alivyoifanya kuwa ni kitu duni. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anazungumza mara kwa mara kuhusu dunia, mara katika aya nyingine aseme wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe zenye kudanganya. Mtume wake afundishwe na Mola wake maneno maalum ya kuwaambia watu. Mtume anasema lau kanat dunya ta'dilu 'inda Allahi janaha ba'udha ma saqa minha kafir jar'ata ma'in, ma saqa minha kafiran jar'ata ma'in, laiti kama ingelikuwa dunia hii inao ulinganifu mbele ya Mwenyezi Mungu kiasi cha kulingana na bawa la mbu, bawa la mbu na dunia, mbu albaud, mbu ambaye pakivuma upepo tu kidogo wa mafeni hivi au upepo wa mvua, imekuwa tena ndo wasiwasi, maisha yake yako katika tabu, hawezi kustahimili, anapeperuka kwa sababu yuko katika uzito mwepesi mno. Sasa bawa lake ndo kitu chepesi zaidi, bawa la mbu.
Ingelikuwa dunia inaweza kukaa sawa sawa na bawa la mbu angalau, ina maana dunia haina usawa hata bawa la mbu. Dunia imekuwa nyepesi zaidi, bawa la mbu zito zaidi. Ingelikuwa angalau dunia imefikia daraja mpaka ikalingana taadilu inda Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu, lakini ikawa ina ulinganifu wa bawa la mbu, ma saqa minha kafiran jar'ata ma'in, Mwenyezi Mungu asingemnywesha kafiri katika dunia hii hata funda moja la maji asingelikunywa, kwa sababu ni adui yake, anamchukia. Kwa nini akamkufuru Mola wake? Lakini utaona hao makafiri ndio wanaopata zaidi, ndio wanaostarehe zaidi pengine kuliko wale walioamini, na ikawa ni mtihani mkubwa, mtihani mgumu kwa walioamini kuona haya ni maisha gani haya, mbona haya wanamkufuru Mwenyezi Mungu hali zao ni hivi na hivi na hivi na hivi. Na wenyewe makafiri kila zama za mitume wakafika kusema hasa kuwaambia mitume, ma naraka tabaaka, hatukuoni na watu waliokufuata wewe mtume, illa alladhina hum aradhiluna, isipokuwa wale waliokuwa dhalili katika sisi, baadhi ya rai, wenye mawazo ambayo machanga machanga, hawakufikiri mbali. Hatukuoni na watu ambao wana pesa zao, wana maisha yao, watu bora kabisa. Hatukuoni na watu isipokuwa ni vijitu dhalili dhalili. Jambo hili likawa ni mtihani mkubwa sana kwa waumini pamoja na mitume yao. Taabu na mashaka inampata mtume. Pamoja na hayo, Mwenyezi Mungu huwasubirisha mitume yake akawaambia, wasbir ma'al ladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi. Msije mkayumba manabii hapo, msije mkawavunja moyo watu wanyonge wanyonge, mkawakimbia wao, mkataka kukaa na watu wenye baraza kubwa kubwa zijulikanazo, watu wenye mapesa, watu wenye ukabila, watu wenye hivi na hivi na hivi. Hapana. Muhammad mtume wangu nakwambia, wasbir nafsaka, isubirishe nafsi yako daima, uwe ma'alladhina, pamoja na wale ambao yaduuna rabbahum, wanaendelea kumwabudu Mola wao na kumuomba, bilghadati wal ashi, kwa asubuhi na jioni, yuriduna wajhahu, wakiwa wanataka radhi zake Mwenyezi Mungu. Wala ta'du anhum, na tahadhari mtume wangu. Mtume anaambiwa tahadhari, si kwa mtu mwingine. Tahadhari mtume wangu kuvusha macho yako kwa hao wanyonge wanyonge, ukawatizama wengine wenye hadhi za kidunia. Turidu zinata alhayati dunya, ukataka na wewe ufaidike na pato la kidunia au pambo la kidunia. Turidu zinata alhayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina, na wala usimtii yule ambaye tumemghafirisha moyo wake kutokana na kutukumbuka sisi, kutokana na utaji wetu sisi. Usimfate, usimwendekeze mtu ambaye katika moyo wake mna ghafla kubwa. Tahadhari, ile suhuba yenyewe usiifanye ikawa suhuba ya chanda na pete. Usimfanye mtu mwandani yule ambaye hana makumbusho ya Mwenyezi Mungu. Wewe adhana ikiadhiniwa unapaparika na hivi na hivi, yule mwenzako hayumo kabisa katika mambo ya swala, haswali kabisa, wala hajali maamrisho wala makatazo ya Mola wake. Huyu usimfanye chanda na pete, utakuja kujuta, atakuambukiza siku moja, atakuvuta kama sumaku. Wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu, akawa anaishi katika dunia kwa kufata matamanio yake. Wa kana amruhu furuta, na likawa jambo lake ni jambo la ovyo, limepindukia mpaka, anaishi kiovyo ovyo, hakuna sheria ya Mungu, hakuna uadilifu, hakuna kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, yeye ni kama mnyama. Walladhina kafaru yaakuluna wa yatamattauna kama taakulu al-an'amu, makafiri wanastarehe na kujilia ovyo duniani, hawana ibada yoyote, hawana hofu yoyote, kama anavyokula mnyama au kama wanavyokula wanyama. Fannaru mathwan lahum, lakini moto wa jahannam utakuwa ndio makazi yao. Darasa ya janaiz, ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna, min ahammi durusi, ni katika moja ya darsa muhimu mno miongoni mwa darsa au subjects ambazo Uislamu ndani yake zinataka zisomwe, wasije wakaghafilika nazo Waislamu. Darasa za hizi za janaiz lazima waweke popote wanaposomeshana, wakumbushane kitu ambacho kinaitwa janaiz. Mtume wetu ametutaka hasa akthiru, tena kukumbushana kwenyewe kwa wingi, Kila mara yani mtu ana kiu kubwa ya darsa ya janaiz. Akthiru min dhikri hadhihi ladhati, fanyeni wingi wa kujikumbusha jambo lenye kuvunja utamu wa uhai, na jambo hilo si jengine isipokuwa almautu, nalo ni mauti. Man arada mu'nisan fallahu yakfihi, mwenye kutaka mzungumzaji azungumziwe aridhiki kwamba anaye mzungumzaji, Mwenyezi Mungu anamtosha kuwa ni mzungumzaji wake. Soma Qur'ani, Mwenyezi Mungu atazungumza na wewe kwa mambo makubwa mno, mazuri mno, ya ajabu kubwa mno. Fungua mashaf, kaa kitako, poteza robo saa kiasi hivi, nusu saa kiasi hivi, huku unazingatia kwa kiasi cha Mwenyezi Mungu alichokuwezesha kufahamu angalau neno kwa neno maana ya Qur'ani. Utajionea mambo mle ya kupwa na ya kujaa ndani ya Qur'ani. Utasahau ulimwengu kwa kipindi kile cha robo saa, nusu saa, utakuwa unapita katika bahari nyingine kabisa. Fallahu yakfihi, Mwenyezi Mungu anamtosha mtu kuwa ni mzungumzaji wake. Hebu na asome Qur'ani mtu ataona Mwenyezi Mungu namna anavyozungumza naye. Waman arada hujjatan, na mwenye kutaka hoja ajibiwe iwe hakuna maneno mengine kuliko hoja hiyo, falquranu yakfihi, hiyo Qur'ani ndio itamtosha kuwa ni hoja kubwa mno. Waman arada alghina, na mwenye kutaka utajiri atosheke awe hamtegemei yoyote, basi utajiri mkubwa, falqanaatu takfihi, kukinai kutamtosha kuwa yeye tajiri mkubwa sana. Si hoja kuwa na vitu vingi, hoja ni kukinai mtu alichopewa. Lakini kama atakuwa hana kukinai, ina maana hata kama atakuwa na bonde zima la dhahabu, anataka la pili, la pili likipatikana latakiwa la tatu, la sita likipatikana latakiwa la 20, la 200 likipatikana latakiwa la milioni vile vile. Hii ameithibitisha mwenyewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anasema lau kana libni adama wadiyani min dhahabin labtagha thalitha, laiti ingelikuwa kwa mwanadamu kuna majangwa madda albasar, mtu akisimama katika upeo wa jangwa, mwisho wa macho yake jangwa tupu, hakuna mti, jangwa limejaa dhahabu, min dhahabi, labtagha thalitha, wallahi atataka la tatu mwanadamu kwa vile alivyoumbwa. Hatosheki kabisa na mambo ya matamanio, hatosheki na mazuri mazuri, hatosheki na mali. Labtagha thalitha, angetaka na la tatu vile vile. Walan yamla afahu, na hakuna kitu ambacho kitajaza kinywa chake mwanadamu iwe ndo basi sasa basi jamaa msinipe tena, illa turabu, labda siku ya kufa anafukiwa pale ule udongo mchanga, labda ndo utatosha kwamba sasa basi. Kukinai, alqanaatu hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahat albadani. Kinaya ihifadhi mwanadamu, utakuwa ni mfalme, mfalme aliyemiliki mambo makubwa. Hata kama unajiona huna chochote ulichonacho isipokuwa ni uzima wa kiwiliwili, ile Mwenyezi Mungu kupa uzima huo tu, basi wewe fahamu kwamba una neema kubwa sana miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Pengine hao unaowaona ni multimillionaires hawanayo neema ulionayo wewe. Na siku zote kama utaanza kutazama watu wana nini, hutojua Mwenyezi Mungu namna gani amekupa wewe neema gani. Hivyo unajua kuna watu hawaoni, wewe unaona. Na kukosa mtu kuona inakuwa ni kasoro kubwa sana kwa binadamu, ni dhiki kubwa sana ya dunia. Hivyo unajua duniani kuna watu hawasikii, masikio yao, wewe unasikia vizuri, unaona na unasikia. Unajua katika dunia hii kuna viumbe Mwenyezi Mungu hawendi, viwete, nawe unakwenda safari zako madal basar, mashariki magharibi, msikitini tu ndio panakupa taabu kidogo, lakini mote unakwenda. Msikiti huenda mtu kampa taabu, hakuingiliki, atapenda hivi hivi, lakini kwenye disco yeye tayari, na pengine nauli kakosa usafiri tabu, kwa miguu atatimba mtu mguu mpaka afatie uovu pahala mbali kabisa, takwenda. Kuna watu basi Mwenyezi Mungu amewazuilia miguu, hawendi. Unajua kama wewe unasema na kuna watu hawasemi duniani, Mwenyezi Mungu amezuia vinywa vyao mabubu.
Wewe unasema tena, unasema kwa fasaha kubwa, unasarifu utakavyo. Neema za Mwenyezi Mungu unazo, na zote hizi zitaulizwa vipi mtu amezitumia. Inatosha uzima wako ulionao kiwiliwili kuwa ni neema kubwa. Neema unazo na wewe vile vile. Na yule unamuona multimillionaire pengine inamtaabisha sana sukari alionayo, uzima hana na pesa zote zonazo anataabika. Hivi kila akitembea akisafiri ana sukari yake maalum wenyewe, kati ya mfukoni, pakitokezea chai pahala hivi au kitu gani, anachomoa vidonge vyake anatia, anakoroga mle, hawezi sukari nyingine hii ya kawaida. Na chumvi isizidi kwake wala isiwemo, pengine hana raha yoyote ya maisha. Yule ambaye wewe umevusha macho yako ukaona ama watu bwana wameneemeshwa bwana, mali anayo fulani bwana, wewe bwana, pengine hana raha yoyote bwana, na kama hakukinai ndo kabisa, ile mali inakuwa ni mateso yake. Kama Mwenyezi Mungu alipoifunulia amri dunia, Mwenyezi Mungu kasema nayo ardhi, anaiambia ardhi, ya ardhu man khadamani fakhdumihi. Ardhi nakwambiaje, mwenye kunitumikia mimi muumba, basi na wewe mtumikie huyo, mtumikie, kuwa dhalili kwake, mpe anachokitaka. Akipiga jembe kidogo tu, akisha tiribua tiribua kidogo tu, anatupa tupa mbegu zake mwenyewe, kama ni mpunga hivi au njugu nyasa hivi au mtama hivi na nani, kidogo tu akitibua tibua ardhi, ardhi ninakupa amri, fakhdumihi, mpe, mtumikie mja wangu, madhali ananitumikia mimi sana. Usiwe mkaidi ardhi, nakwambia ardhi uwe dhalili kumtumikia mtu anamtumikia mimi, lakini ardhi ninakushika shikio, wa man khadamaki, anayekutumikia wewe ardhi akaniacha mimi, nakupa amri ardhi, nakupa amri kwa nguvu, fastakhdumihi, huyu yeye mtwike, mtume, badala ya kumtumikia mtume, mbebeshe mazito. Sasa ardhi muendeshe mbio mtu, tahamaki binadamu anaendeshwa mbio na kipato chake alichonacho hana raha, inamjia wasiwasi kwamba itamalizika mali, inamjia wasiwasi wa kuuawa na mali, inamjia wasiwasi wa kila aina katika mali, hana raha kabisa kabisa. Kwa hivyo tunaishi katika darsa ya janaiz, na kwa wale ambao wenye vitabu wamechukua vya ahkam janaiz vya Albani, wachukue subira kidogo. Tuko katika darsa ambayo ni very sensitive, haitaki kuchukuliwa mzaha. Na kwa hakika viumbe wa Mwenyezi Mungu hapa ndio pahala pa kuwapata ukawarejesha kwa Mwenyezi Mungu. Ni katika pahala pazuri sana kuwatoa watu katika matamanio ya kidunia, katika uovu walionayo. Unapowakumbusha darasa ya mauti, unaweza ukachukua gurupu kubwa sana ya waumini, nyoyo zao ukaziweka kwenye mapenzi ya Mola wao. Kwa hivyo subiri kidogo, tutaendelea pale tulipofika, lakini sasa tunaishi katika darsa ya jeneza hii, inabidi tuzungumze mambo yake makubwa mno. Tujikumbushe mara kwa mara. Tumezungumza mara nyingi, lakini kwa kuwa mtume wa Mungu ametutaka tufanye wingi, basi tufanyeni wingi kwa faida yetu. Akthiru min dhikri hadhihi ladhati, fanyeni wingi wa kujikumbusha jambo lenye kuvunja utamu. Hiya alqanaatu, tumefika kwenye kukinai. Hiyo qanaa fahfadhha, mja ihifadhi, takun malikan, utakuwa mfalme. Lau lam takun laka illa rahatul badani, hata kama hunacho ulichonacho ila uzima wa kiwiliwili. Bwana, uzima wa kiwiliwili mali kubwa mno. Wewe uko huru, unaamka pumzi zako zinakwenda sawa sawa. Wangapi wangapi waliolala wazima, asubuhi hawezi kuinua miili yao, mguu umeng'ang'ana, mkono umeng'ang'ana, choo kikubwa hapo hapo kitandani, choo kidogo hapo hapo kitandani, ni kupigishwa mswaki hapo hapo sasa na kukogeshwa hapo hapo sasa. Sasa mambo yote ya kidunia yameharibika sasa. Wangapi wangapi? Pale unapoamka mzima tu, basi sheti utoe kalima kwa Mola wako, umwambie alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur. Usisahau, usiinuke tu kenda katika shughuli zako za kidunia tu bwana. Na kama hujahifadhi kwa Kiarabu, sema Kiswahili.
Alhamdulillah, sifa zote kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu. Alladhi, ambaye ahyani, amenipa uhai mimi, baada ma amatani, baada ya kunifisha usiku. Maana mtu anapokuwa kalala anaingia kwenye nusu ya ukufa. Wa ilaihi nushur, na kwake Mwenyezi Mungu ndiyo mkusanyiko wa viumbe vyote. Hii kalima sheti ikumbuke kila unapozindukana, iwe unampelekea Mwenyezi Mungu shukrani zote. Au alhamdulillahi alladhi, sifa ni zake Mwenyezi Mungu ambaye radda alayya ruhi, amerejesha juu yangu roho yangu nilikuwa sinayo. Aliizuia mwenyewe Mwenyezi Mungu, na alinipa kitu cha matumizi cha kuchukua kutumia usingizini tu, kama anavyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu katika sura Zumar, Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha, Mwenyezi Mungu ndiye yeye peke yake mwenye kuzifisha nafsi wakati unapofika muda wake wa kufa. Wallati lam tamut fi manamiha, na hata zile nafsi ambazo hazikufa wakati zikiwa usingizini. Fayumsiku allati qada alaiha almaut, Mwenyezi Mungu huzuia ile nafsi ambayo imehukumiwa kufa, wa yursila al-ukhra, na akaipelekea pale temporary nafsi nyingine iwe ndio ya kutotea pumzi. Haya mambo Mwenyezi Mungu anayafanya kimiujiza kwa nguvu za kiungu, ila ajali musamma, mpaka ufike ule muda uliotajwa. Basi mja anapozindukana aseme vile vile alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, sifa kwa ukamilifu ni zake Mwenyezi Mungu ambaye amerejesha juu yangu roho yangu, waafani fi jasadi, na akanipa afya mimi katika mwili wangu. Alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi waafani fi jasadi, na akanipa uzima kwenye mwili wangu. Waafani fi jasadi wa adhina ilayya bidhikri, na akanitangazia mimi utajo, ukumbusho maalum wa kumkumbuka yeye. Haya mambo muhimu mno yatausaidia moyo kwenda upande wa Mwenyezi Mungu. Akizindukana tu mtu akawa na dunia yake tu, anapomsahau Mwenyezi Mungu mtu kumtaja, ndio asili ya uovu wote. Na katika pahala Mwenyezi Mungu anapoghadhibika, hakuna pahala kuliko mja wake nukta anayomsahau Mola wake, nukta yoyote ambayo mja katika moyo wake hayupo Mwenyezi Mungu, katika mawazo yake hayupo Mwenyezi Mungu. Anapovaa nguo Mwenyezi Mungu hayupo, anapokuwa barabarani Mwenyezi Mungu hayupo naye tena. Labda Mwenyezi Mungu anaye kichwani na moyoni mwake anapokuwa msikitini, sami Allahu hamida, subhana rabbiyal a'la, labda wakati ule tu, lakini wakati mwingine Mwenyezi Mungu hawi naye. Hakuna pahala Mwenyezi Mungu anapoghadhibika kuliko mja aliyemuumba yeye mwenyewe, akapitisha muda akawa Mwenyezi Mungu pale hayupo kwenye mawazo yake. Ndio utaona maisha ya mtume yote yako kwenye dhikri, anapolala, anapoamka, anapotoka nyumbani kwake, anapoingia chooni, anapotoka chooni, akiingia msikitini, akitoka msikitini, alimradi kila alifanyalo katika maisha yake kuna kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Hata anapokuja katika starehe za ndoa na mkewe, basi Mwenyezi Mungu anakuwa yuko mbele kuliko matamanio ya nafsi, kuliko matamanio ya nafsi na jazba ya shetani. Mwenyezi Mungu ndio yuko awali. Awali Mwenyezi Mungu mwanzo. Bismillah, Mtume anasema hivyo wakati wa kutenda tendo la ndoa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, jannibna shaytan, tuepushe mimi na mke wangu na vizazi vyetu na shetani. Wajannibi shaytana ma razaqtana, na umuepushe shetani na kile utakachoturuzuku sisi vile vile, uepushe shetani asiingie, asiwe nafasi. Hata katika nafasi hiyo ambayo aghlabu yake inakuwa ni ngumu mtu kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Shetani anatawala zaidi, anachukua nafasi zaidi, anamsahaulisha mtu kabisa. Kama kuna muumbaji hapa pana haki maalum ya dhikri, anamsahaulisha. Basi mtume katika maisha yake hata katika nafasi hiyo vile vile hajapatapo kumsahau Mwenyezi Mungu. Ndio maulama wanafika kuandika. Imam Nawawi rahimahullah kaandika kitabu, anasema hii ni Adhkaru Nawawi. Adhkaru ni nini? Dhikri za mtume zote tokea anaamka mpaka analala katika maisha yake katika jamii. Kila anapokuwa katika sehemu fulani basi kaitia mle, tokea anaamka, anavaa nguo, anakula chakula, akishamaliza kula chakula, akienda njiani, akiingia msikitini, akitoka, akifanyaje, akifanyaje, Mwenyezi Mungu tu, Mwenyezi Mungu tu.
Man arada mu'nisan fallahu yakfihi, wa man arada hujjatan falquranu yakfihi, wa man arada alghina, na mwenye kutaka utajiri atosheke, falqanaatu takfihi, kukinai kutamtosha. Hiya alqanaatu fahfadhha takun malikan law lam takun laka illa rahatul badani. Wanzur wanzur wanzur, hebu angalia kwa macho yako siku zote, liman malaka dunya biajmaiha, kwa yule aliyomiliki dunia na mkusanyiko wa mali na watoto na kila kinachojulikana duniani kwamba ni kitu ambacho watu wanakitafuta. Mtizame mtu mwenye navyo vyote hivyo, ana mali, ana watoto wengi, ana ufalme, ingawa utaona anashindikizwa pale na mambo ya kitaifa, pengine ving'ora mbele vimetangulia, mapikipiki na mizinga kupigwa na ghasia na kila kitu. Angalia namna ya kuondoka, lakini usitizame yale mambo fulani, bwana fulani kapata maziko makubwa, usiangalie yale, angalia jambo moja, hal raha minha bighairi alqutuni walkafan. Kama yeye ni Muislamu, mazishi yake, je, ameondoka na kitu cha thamani cha kutumia endako bila ya pamba iliyochovywa dalia pamoja na sanda yake ya kitambaa chepesi cha bafta kilichokuwa hakina mshono wowote wa kupendeza wala hakuna mifuko ya kutilia akiba? Je, kaondoka na kitu chengine kuliko hicho? Hata kama kapata maziko namna gani makubwa, nini kachukua? Na hata wale waliojidanganya nafsi zao wakampeleka mtu kaburini na mafulsuti yake ya 3 piece ya harusi yale, na kama alikuwa na cheo duniani wakamfunga na manishani pale na matepe na ghasia ya kila kitu bure. Ile ni gogo limeshakufa. Katika Uislamu huwa ni bora kuwaachia walio hai vitu vile kuliko maiti. Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, wakati mwanawe Bibi Aisha radhiyallahu anha anamwambia baba, fafima ukafinuka, basi nguo gani nitakukafinia? Naona kanzu zako zote zimechakaa chakaa za zamani zamani na hivi na hivi, wewe umeshika tu nikukafinie nguo zako ulikuwa unasalia. Akamwambia ndiyo mwanangu, umemsikia Mtume akisema mimi mtu akafiniwe kanzu zake alizokuwa anapenda kusalia, na mimi toa kanzu zangu nikafinie. Bibi Aisha anasikitika kwa baba yake, baba yake mtu mkubwa, baba yake Amirul Mu'minina, anaona itakuwaje sanda hiyo shaghala baghala, nitakununulia mpya dukani. Baba yake anamwambia alhayyu aula biljadidi min almayit, yule ambaye yuko hai ni bora zaidi kupewa mpya kuliko aliyokufa. Mimi nakwenda kaburini, mpya ya nini unanipa? Ikiwa amali zangu ni nzuri, mimi umuhimu ni amali zangu bwana, sio kuvishwa mpya sunduni hapa duniani. Amali zangu zikiwa nzuri, basi abdalanillahu, Mwenyezi Mungu atanibadilishia katika sanda niliyovika duniani, atanivika mambo ya sundusi na istabraki, kwa sababu Mtume kasema malaika wanakuja na sanda zao zenye manukato mazuri kwa mja mwema, wanambadilishia kabla ya kufika kaburini. Na kama itakuwa amali zangu ni mbaya, hata mnivike kitu gani, malaika wanakuja na nguo zao rasmi mbaya kuliko chochote, zenye kunuka uvundo kuliko mzoga wowote ambao binadamu anaukumbuka aliwahi kusikia mzoga unuka vibaya sana duniani, kuliko mzoga wa aina yoyote. Ndio unaokuja na sanda ile, sanda ambayo huko mbinguni kila malaika wakiipeleka kwenda nayo roho ile, basi viumbe wote wa mbinguni wanakunja nyuso zao, wanapata harufu mbaya, wanajiulizana leo roho ya khabithi gani inakuja huku, du, namna kama harufu yenyewe, uvundo gani huu? La muhimu mtu ni kuwa na amali yake, sio kwamba kaziko maziko makubwa na watu wengi sana wamehudhuria na kwamba palifanyika pale hafla kubwa sana ya heshima. Amal, al-amal, hicho ndio kitu muhimu. Ondur liman malaka dunya biajmaiha, angalia aliyemiliki ulimwengu na mkusanyiko wake. Hal raha minha bighairi alqutni walkafani, je, ameondoka na kitu chengine bila ya sanda pamoja na pamba iliyochovywa dalia, imetiwa uturi, uturi wenyewe dalia, ndo maiti kisikia anapambwa hivyo, anapambwa pamba iliyochovya dalia, anazibwa tundu zake zote alizonazo, sehemu za siri, wapi puani, wapi wapi, anawekea kwenye pachiko za vidole vya mikono za miguu, ndo anapambwa hivyo.
Waman arada wa'idhan, na mwenye kutaka waadhi aonywe aonyeke, falmautu yakfihi, basi mauti yanamtosha yeye kwamba amepata mawaidha makubwa sana. Mauti, mauti. Waman arada wa'idhan, na mwenye kutaka waadhi, falmautu yakfihi, basi mauti yatamtosha kuwa ni mawaidha makubwa sana. Waman lam yakfihi shay'un min hadhihi al-arba'a, na yule ambaye hakutosheka na vitu vinne hivi, fa inna an-nara aula bihi, hakika moto wa jahannam ndio bora kwake. Au fa inna an-nara takfihi, moto wa jahannam ndio utakaomtosha yeye. Ikiwa hakutosheka na hivyo, basi moto wa jahannam ndio utakaomtosha. Darasa hizi za janaiza ndizo zitakazoweza kututoa tuliko katika uovu na kuturejesha katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Na kama darasa za mauti hizi hazikuweza kututosha, kututoa katika uovu bado, ikawa mtu mpaka kapata bahati kakaa kitako pahala pakazungumzwa mauti kwa falsafa kubwa mno, ikawa bado kutoka pale mtu anabakia vile vile, hakubadilika tabia yake, basi fa inna nara aula bihi, moto wa jahannam ndiyo kitu ambacho kitamtosha yeye, au ndio kitu ambacho kitakuwa ni bora kwake. Yataka kila mara mwanadamu awe na dhikri akisema, kwa mfano, la ilaha illa Allah ufni biha umri. Kwa tamko la la ilaha illa Allah mimi ndo ninamalizia umri wangu. La ilaha illa Allah akhlu biha wahdi, kwa tamko la la ilaha illa Allah mimi ndiyo ninapwekesha ule umoja kwa Mola wangu. Hapo ndipo pahali nilipo umri wangu nitaumalizikia kwenye kumkumbuka Mwenyezi Mungu, la ilaha illa Allah vile vile. Na kalima ya la ilaha illa Allah ndio adkhulu biha qabri, nitaingilia kaburini hiyo hiyo. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi, na kwa kalima ya la ilaha illa Allah ndio nitakutana naye Mola wangu kaburi hiyo. Hapana mtu kuyumba.